Baada ya kuzika ndugu ya Shem, kisha baadaye tufumukane turudi nyumbani na tuingie kesha. Ambia mwenzako karibu kesha. Karibu kesha. Betheli wote niwaone huko. Mikutano yote niione huko. Tualike makanisa mengine. Chenye sijashughulikia leo nitashughulikia siku hiyo. Nataka tu kuombea kuhusu. Mungu akusaidie. Lord bless you. Bless your holy name. Bless your power. Thank you for the service. Thank you for what you've done, Lord. It's not human beings' power. It's not somebody's glory, but it is your power. Lord, you've done wonders here. You've done miracles here. You've healed your people. You've touched the lives. You've changed lives. Be lifted on high. Be magnified, King of glory. Thank you more. Thank you, big. Thank you much. Thank you, Lord. Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu. Shika jirani yako mkono. Yanawezekana. Shika jirani yako mkono na usiache yote mwenye hajashikika. Usiache yote mwenye hajashikika. Kama mkono wake si mgonjwa, finya kidogo mkono huu. Mtu huyo mwenye umeshika mkono amekaa miaka 38 mahali pamoja. Alipojenga rento hajaongeza kitu kingine, amekwama mahali pamoja. Unapofinya huo mkono anasonga, anaenda kuinuka tena, anaenda kutembea tena, anaenda kufunguliwa tena, ajitwike godoro aende. Hata kama watu wataongea vibaya, amefunguliwa kwa jina la Yesu. Shika mkono wake, usiache tafadhali. Kuna nguvu za Mungu zipitie mkono wako. Kuna ushindi upitie mkono wako. Nasema nguvu za Mungu zipitie mkono wako. Shika mkono wake kwa jina la Yesu. Utajiri uambatane na yeye. Ushindi iwe sehemu yake. Amelia ya kutosha, hatalia tena. Amechekwa ya kutosha, hatachekwa tena. Nimesema shika mkono wake. Shika mkono wake. Something's wrong somewhere, siso. Toa huyo mtu nje, atoke nje. Shika mkono wake. Mungu anasema hautalia tena. Mungu anasema hautahuzunika tena. Hautatanguliwa tena. Umeacha kulaumu, umeacha godoro na umeacha imani potofu. Na Mungu anasema leo yeye aliyekuja kuponya atajionyesha kwako na atakwambia mimi ni Yesu wa Nazareti. Na anasema kwamba enenda zako na usitende dhambi. Na ukirudi kwa dhambi hali yako itakuwa mbaya kuliko vile ilikuwa. Ambia jirani yako enda na usitende dhambi.
Enda na usitende dhambi.
Maana ukitenda dhambi hali yako itakuwa mbaya Kuliko mwanzo. Mwokozi, mambo haya yaponye watu wako, mambo haya yafungue watu wako, mambo haya inue watu wako, miki zao zijijenge. Natamani wanialike niweke mawe ya msingi, natamani waniite niweke vigingi, natamani waniite nivunje udongo, natamani waniite nisherekee graduation, natamani waniite nisherekee promotion, natamani waniletee barua za kuitwa kazini, natamani wanionyeshe matunda mema. Shangilia kwa mikono yako sasa, maana Mwokozi amefanya mambo makubwa, amefanya mambo ya pekee, amefanya mambo ya ajabu, amefanya mambo makubwa. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa ajabu, yeye ni wa neema. Anatosha, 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 anatosha. Ajali mwaka huu nazikemea, umwagikaji wa damu nakemea, vifo vya mapema nakemea, habari mbaya kwa jamii zenu nakemea, ripoti mbaya kwa watoto wenu ninakemea, watu kujinyonga ninakemea, vita na misukosuko ninaikemea. Mtu asinyamaze ukiwa hapa mbele yangu, nakemea, ninakemea, ninazikemea, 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 ninazikemea. Roho ya kuavya mimba, roho ya kufa mapema, roho ya kuuawa barabarani, roho ya kukosa amani, ninaifukuza kwa watu wako Bwana. Mwaka huu haitaandamana nao, mwaka huu haitatembea nao, katika jina la Yesu. Wafanyike baraka zangu, wafanyike uzima wangu, ili mimi niwe na ushuhuda mbele zako na niseme umetenda. Asante Yesu. Kwako Yesu twaomba na kuamini. Kwako Yesu twaomba na kuamini. Nasema kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Wenye umepiga ngoma kando na Amos, inua mkono. Kama umepiga ngoma na kengele, inua mkono. Kama umepiga kwa ngoma na kengele, mnainua mkono ama mnafanya nini? Si inue tu. Naomba mtikwe maana kazi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Ubale. Huh? 11. Okay, kujeni huku penye niko, no upile ngoma nde kengele, kuja hapa penye niko. Pastor wajitoe ndani.